Ndiyo mambo hukuwa unajua kuhusu msitu wa Amazon. Naitwa Elizabeth Ondieki.
First of all, to give some basic figures, the Amazon basin is huge. The Amazon basin is 7 million square kilometers in area.
Msitu huu una maajabu ya wanyama na mimea pia. Ina nyoka wakubwa zaidi duniani na wanafahamika kama anaconda. Ni nyoka hadi mita 5 na kilo 180. Pia kuna samaki ambao miili yao ina umeme mkali na ukiwashika utarushwa kama umekamata waya ya umeme na mikono yenye maji. Samaki hawa wanaitwa electric fish. Ni Amazon kuna mpaka viumbe wa kutembea juu ya maji. Kuna mjusi ambao wanasayansi wameipa jina Jesus Lizard. Huyu ana uwezo wa kutembea juu ya maji kama vile alivyofanya Yesu. Pia husimama kwa miguu miwili kama binadamu na hukimbia kwa spidi na kuvuka mito iliyoko Amazon kutoka upande mmoja hadi mwingine, jambo ambalo hakuna mnyama anayeweza kufanya hivyo. Weka kando mjusi Yesu. Kuna vyura ambavyo wana ngozi ya kioo. Ukimtazama unaweza kuona viungo vyote vya ndani. Wanasayansi wanaita glass frogs, yaani chura wa kioo. Msitu huu kuna mito yenye maji ya moto, yaani Boil River, na mto wenye mmonyoko wa maji ambao umebadilika mwelekeo wake mara kwa mara. Mto huu kuna wakati unakuwa na maji moto mithili ya maji ya kupika. Ukisimama kando ya mto huo utatiririka kijasho nyembamba, hata tope ni la moto na huwezi tembea juu yake. Pia kuna miti ya maajabu, inaweza kutembea kama mwanadamu. Miti hiyo inaitwa walking palms, yaani mitende inayotembea. Miti hii hutembea polepole kiasi kwamba ukisimama kuiangalia itembeavyo hutaona ikitembea.
The square, squaring the circle. So you can see the outside embankment, and then inside it is the square ditch, and then there's another embankment inside that, and a circle and a circle inside that.
Japokuwa msitu huu wa Amazon una maajabu mengi, wanasayansi huita msitu huu wa Amazon kuwa ni mapafu ya dunia kwa sababu kwa sasa takriban asilimia 20 ya hewa tunayoivuta inatoka msitu wa Amazon na asilimia 30 ya hewa chafu inayozalishwa na viwanda vyetu duniani nayo yote humezwa na msitu wa Amazon.